Wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Mambo vipi mtazamaji wa East Drama, matumaini yangu ni kwamba uko poa na unazidi enjoy life, lakini kama mambo hayako sawa basi Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi na kila kitu kitaenda sawa kabisa. Sasa siku hii ya leo nakuletea update, ambapo update hii inahusiana na swala zima ambalo lilikuwa likiwa liko chini ya kapeti. Ni kwamba watu wengi sana walikuwa wanazungumzia situation ambayo ipo kwa sasa katika game la Bongo Flava, hapa tukizungumzia kwa upande wa WCB kwanza. Sasa ni kwamba pale WCB ni kwamba kuna tetesi za kusemekana kwamba Harmonize ana mpango wa kutoka WCB. Hiyo imekuwa ni issue nzima, imekuwa ni issue kubwa sana na issue nzito ambayo ilikuwa ikijadiliwa sana katika mitandao ya kijamii na wadau wa Bongo Flava. Sasa ni kwamba kwa upande wa Harmonize kuhama WCB ni kwamba Diamond Platnumz mwenyewe amefanya mahojiano na waandishi wa habari pande za Mwanza na akakanusha swala hilo, na pia vile vile akasema kwamba Harmonize hakuna mpango wowote ule wa kutoka WCB wala nini, japokuwa watu wameona kwamba kuna hii lebo nyingine ambayo au tuseme kwamba ni kama vile lebo ndogo ya Harmonize ambayo inafahamika kwa jina la Konde Gang. Hiyo ni project za Harmonize mwenyewe, lakini still Harmonize yuko WCB na hakuna chochote mpaka wenyewe watakaposema. So ukiachana na hilo ni kwamba kitu kingine ambacho kimegusa zaidi hisia za watu katika mitandao ya kijamii ni swala zima la inasemeka watu walikuwa wanazungumzia swala la Diamond Platnumz wameanzisha hiyo issue ya Harmonize kwamba hiyo ni kitu ambayo imesetiwa kwamba Harmonize alete hayo mambo ya kutaka kama vile anataka kutoka ili kwa ajili ya kuleta ushindani mkubwa kati ya Diamond Platnumz na Harmonize na kumzima Alikiba. Sasa hiyo pia ni issue ambayo Diamond Platnumz aliulizwa pale Mwanza, lakini na yenyewe pia akasema kwamba kiukweli ni kwamba hatuna mpango huo. Yani yeye mwenyewe personally amesema kwamba hana, yani anaga hiyo tabia ya kusema kwamba mweke mtu husuda kwa ajili ya kufanya vitu vingine viende au vitu vyake viende, kwa sababu yeye mwenyewe anasema kwamba akitazama yeye huaga kila kitu, yeye anategemea zaidi kazi zake yeye mwenyewe anazofanya, na hata ukicheki huaga kila kitu chake huaga amepiga plani. Kama vile mwaka jana ni kwamba hakutoa ngoma hata moja kwa ajili tu ya kushughulikia business zake nyingine za TV na vitu vingine kama hivyo, lakini kwa mwaka huu amesema kwamba ndio ameanza kazi na anatoa ngoma, na kweli nadhani watu wote wanasikia kabisa kwamba kila kona sasa hivi ni ngoma za Diamond Platnumz ndio zinasikika. So hicho ndo kitu ambacho Diamond amezungumza pale Mwanza baada ya kuwasili alipotoka Uganda kwa ajili ya kufanya show, na akazungumzia swala hilo kuhusiana na issue ambayo inasemekana kwamba issue hizi tetesi za kuhama Harmonize WCB ni kwa ajili ya kumzima Alikiba. So dondosha maoni yako kuhusiana na hilo, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kubonyeza subscribe button na kubonyeza kengele ambayo inatokea hapo mbele ili usipitwe na update zetu. Hakikisha una subscribe na kubonyeza kengele. That's it. Your boys out.